Radio Citizen, radio number one.
Ambapo ni kwenye mpango wa mjadala. Kuna maswali mengi tu ambayo yamejitokeza kwenye 22106 ambayo nitakuwa nikiangazia. Twitter hashtag ni Jambo Kenya. Mheshimiwa Moshisho, kuna watu walizungumza na mengi yakasemwa kuhusu na bajeti iliyotumika wakati wa kulaunch scorecard.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Ikasemekana kwamba Mheshimiwa Gavana Ole Lenku pamoja na wewe, manake najua wewe ni naibu wake, mlitumia shilingi milioni 22 katika
Mm. Mm.
Mhm.
kulaunch scorecard siku hiyo.
Mm. Mm.
Kuna ukweli wowote?
Hii sio mara yetu ya kwanza kufanya hafla hiyo ama sherehe hiyo.
Aha.
Sheria inasema unapotengeneza bajeti lazima uwahusishe watu. Watu wenyewe waseme hatutaki borehole, sisi tunataka zahanati. Hatutaki zahanati, sisi tunataka darasa. Hakuna siku kwenye bajeti zetu utaona eti bajeti imetengwa ambayo inasemekana ni ya scorecard.
Mm.
Hakuna. Gharama ya hiyo sherehe tunagawa kama maidara.
Mhm. Aha.
Tunaambia Ministry of Health, idara ya health, wewe nyinyi ndio mtashughulika na mambo ya kuleta tent.
Mhm.
Agriculture, nyinyi tafuteni public address system.
Mhm.
Pengine kama ni pesa kidogo, pengine ni kidogo ya kuwalipa wale watumbuizaji nini nini, lakini sio hizo pesa.
Aha.
Jameni, sisi tulistuka, na kuna wale mahasidi wetu, maadui wetu wa kisiasa, tunajua mahali walienda kutengeneza document.
Eh, mnao mna mna maadui wa kisiasa?
Wengi wengi wapo, lakini ni vibaya kwenda kukaa chini eti kwa saiba unatengeneza kidaftari alafu unapeleka kwa chumba cha habari.
Eh.
Kweli umejitokeza kwamba daftari ambayo ilikuwa inazunguka kwa social media ni feki.
Mm. Okay. Mhm.
Na mimi niombe tu vyumba vyetu vya habari, tafadhali, kabla hatujaweka habari kwenye mtandao, tuweze kuhakikisha jameni kama document ni ya ukweli ama ni feki.
Mm. Mhm. Nirudi kwenye census kidogo, nataka aangazie barabara zetu ziko vipi, lakini niulize tu kwenye census kidogo tu, maanake tunajua kwamba jamii mara nyingi ni jamii ya Wamasai na watu wengine ni watu wa kuhamahama kwenda kuchunga huku.
Naam.
Sijui katika shughuli ya census unaona kama wataathirika kwa vyovyote kama kaunti mmefikiria?
Swala hili la kuhesabu watu kwetu sisi wafugaji tumekuwa na tetesi kadhaa, kwa sababu kwanza mwezi ambao census inafanyika
Mm. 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 Mm.
haitupendelei, kwa sababu ni wakati wa kiangazi, watu wanahamahama.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa wakati mwingine hata tunahama nje ya nchi hii, tunakimbilia nchi za jirani za Tanzania, tunakimbilia kwingineko.
Mm.
Kwa hivyo haijakuwa wakati mzuri, lakini niseme kwamba wakati huwa hatujaathirika sana.
Okay.
Kwa hivyo ni kusema tu watu wa Kajiado, kama unafanya kazi kwingine, kama unapiga biashara kwingine, ningekuomba usiku wa tarehe 24 na 25 uwepo pale nyumbani ndio ihesabiwe. Na unajua sisi wanasiasa, sisi tunataka watu wahesabiwe nyumbani kwao, kwa sababu ina maana kubwa sana.
Ai. Mm. Ala. Mheshimiwa.
Wakati rasilimali ya nchi hii inagawiwa,
Mm.
wingi wa watu inachangia pakubwa sana.
Lakini nikiwa Nairobi si bado nasema tu mimi ni Masai wa Kajiado ama mimi ni mwenyeji wa Kajiado au sitahesabika?
Bora niseme mimi ni mzaliwa wa Kajiado ama mimi ni mzaliwa wa Kakamega.
Msongo ndiye angesema hivyo, lakini mimi nasema watu wa Kajiado warudi nyumbani.
Mm.
Radio Citizen, radio number one.